Kupiga piano na Kbd Msafi. Siku ya leo tutakuwa na somo zuri kabisa ambalo ni somo special kwa ajili ya watu wangu wa nguvu ambao waliomba muda ongezo kidogo, lakini leo nitakuwa na kipande kimoja kidogo ambacho nitakizungumzia kwa muda mrefu zaidi, hususan kwa upande wa kupiga piano. Mimi natamani kila mtu afike mbali, yani afanye kitu kizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuacha maoni yako hapo chini ili tuweze kuendelea vizuri na kusonga zaidi mbele. Zaidi ya yote mimi naitwa Osiah Kasanga ama unaweza kbd Msafi, na leo ni somo letu la saba tangu tuanze somo la kwanza mpaka la saba. Katika masomo haya mimi na si tu bwana, usiache kufuatilia mara mbili mara tatu ili uweze kusonga mbele zaidi. Tunatakiwa tukupushiana, sio kwamba tunatafuta mipunga na vitu kama hivyo hapo. Mwalimu Osiah Kasanga wazi kabisa kukusaidia wewe na kukufikisha mahali, lakini usisahau kunicheki kwa mitandao yangu kwa kuandika kbd msafi official ama ukaandika Osiah Kasanga official, utakutana na page hapo ya Instagram, tukaendelea vizuri. Sasa kameramani atakuonyesha vidole namna vinavyoenda. Leo nitakuonyesha kitu simple lakini kizuri ambacho kitakufanya wewe ukapiga mziki wako vizuri kabisa. Upande wa kushoto mkono wa bezi utapiga vizuri, mkono wa kulia utapiga vizuri. Sio kameramani, ungesogea kidogo, utaonyesha kwa taratibu kabisa. Hii ni key F sharp, tutapiga kwa mfumo kama huu. Sebene simple kabisa. Leo sitofundisha intro kuanzia somo la tano, sijafundisha intro yote, tutaendelea ma intro labda somo la tisa. Yaani hapa napiga na mkono wa bezi utaenda taratibu, ukitaka utapiga kwa taratibu. Labda nikufanyie mchanganyiko mzima tuweze kwenda sawa. Angalia mara mbili mara tatu huko mbele nilikuwa tunaweka vitu vyangu tu tofauti, lakini kama utapenda chukua, endelea kujifunza taratibu. Zaidi yote mimi natamani ufanye katika ubora mkubwa sana. Mkono wako wa kushoto uwe na sharp, uwe ni mkono wenye spidi, alafu na mkono wa kulia uwe na spidi zaidi. Wako Osiah, tukutane tena kwenye somo la 8. Asanteni sana.
Okay.